Kwamba bana sisi tunataka waamuzi kutoka nje ya Tanzania, au ni mamlaka yenyewe imeona kwamba inastahili tu kufanya hivyo?
Hakuna makubaliano na mtu yoyote. Bodi yenyewe tu ndio imeamua ilete waamuzi kutoka nje kwa sababu wanasema ni mchezo special. Kwa hiyo mchezo special inabidi utreatiwe.
Uspesho wake ni upi?
Mimi sijui, hayo ni mambo ambayo wanatakiwa uulize, huo special unatoka wapi kwenye ligi yenye timu 16 alafu kuna watu wawili wanakuwa special kuliko watu wengine. Naamini wanaweza kuwa na majibu zaidi ya hichi ambacho mimi nitakwambia. Ni tuko kwenye ligi ambayo watu wengine ni kama wapo kwa ajili ya kuwajazia tu alama watu waende kwenye huu special ambao watu wanauzungumza sasa hivi. Mimi nawaza mamdogo, watu ambao huko kwao kwenye dabi zao waliwakataa marefari wa nyumbani kwao. Kwenye dabi yetu sisi,
Au
kwenye dabi za kwao walikataa marefa wa kwao. Tumeletewa
sasa si wa kwao, wao wanakuwa wanajuana, tofauti na kwamba huku sisi hatujuani nao.
sisi. Tunaamini vipi? Issue ni kujuana
Sasa wale si wanajuana, ni kama hivi ambavyo labda pengine hizi timu za hapa nyumbani Tanzania zinavyoona kipengele kwamba refa fulani akichezesha mechi fulani na mambo mengi, lakini akitoka mwingine ambaye hizi timu hazijuani naye kunakuwa hakuna maelezo ya mengi.
kwamba kitu ambacho mimi nataka kuamini, hao referees waje kuchezesha tu football. Kukiwa na tukio la aina yoyote ambalo litapelekea matokeo ya mtu kuwa tofauti tarehe 25, tarehe 26 au tarehe 25 usiku, tutasikia matamko kibao.
Mpaka sasa hivi tu bado watu wana kumbukumbu mbaya na Dahane ambaye sio Mtanzania lakini alichezesha mechi.
Tunaelewana. Imagine unachezesha mechi ya Simba na Yanga. Hiyo ni mechi ya CAF, achana nayo, mechi ya Simba na Yanga. Labda mimi kitu ambacho naweza nikawaza ni watu ambao hatuwezi kuwanyoshea kidole kila siku. Yaani tukiwanyosha kama alivyo Diana ilivyokuwa, watu wamenyosha kidole siku ile tu na kesho yake watu wamesahau.
Maisha yakaendelea.
Huenda hata kwa hawa watu wa Misri inaweza ikawa hivyo, ila kwa hawa ambao tunawaona kila siku kidogo imekuwa ni changamoto. Ila kuna namna ukijaribu kuwaza, kama tunazikimbia hizi lawama za referees wetu ambao tumekuwa nao kila siku hapa, kina Kayoko na kina Arajiga na wengine kama hao, tumekuwa na zile imani kwamba ni watu ambao wamekuwa na makosa mengi, wengine wakinasibisha kwamba ni watu wamekuwa wanachukua mizigo kutoka kwenye timu tofauti tofauti.
Mizigo ni nini sasa?
Si watu wakiwa wanapata umate umate, zile hatuwezi kuhesabu mikono ikiwa mikavu.
Ah, hela. Ah.
Lazima upate na usaidizi wa umate umate pale.
Naona kwa mtu anaweza akawa anajiuliza huko mizigo gani tena?
Inaweza ikawa hata mtu umepewa gari, kwani lazima upewe umate umate tu?
Kikubwa amepata chochote kitu.
Na tulishai kuonaga issue kama hiyo eh?
Yani kuna kitu.
Huenda,
Ah, tushai kuona.
Mimi sijawahi kuona.
Tushai kusikia.
Haikusikia labda.
Yes, kwa hiyo kwenye hizo picha ambazo ziko mitaani kwamba hawa referees wetu kuna baadhi ya michezo wamekuwa wanapata umate umate, tuna uhakika gani hawa wanaweza wasifikie kwenye mazingira hayo kwa sababu ni wametoka Misri?
Kwa sababu kipengele kinaweza kisiwe swala la kuchezesha, lakini wao wenyewe wakaja na hivyo vipengele kwa maana ya kwamba wakachezesha lakini isiwe fair kutokana labda na sababu nyingine tofauti au hata tu sababu zile za kibinadamu. Lakini je, itaonekana kama ni sababu za kibinadamu? Manake moja kwa moja hapa mpaka wanakuja kutoka huku watu tayari katika mindset wanawaza kwamba hawana matatizo ya kibinadamu ndio maana wameletwa.
Au ni watu wameshawafikia? Hapana,
Hiyo ni moja kwa moja katika akili za watu wanaona hivyo.
ni watu ambao hawajui mpira sasa. Ila kwa mtu anayejua mpira, kama watu wana usaidizi wa VAR, wana mapanga.
Na bado wanakosea.
Sisi ambaye tunatumia macho tu, kama kwenye mechi ya Yanga jana, goalkeeper watu ile amepaa nayo, amecheza, ameiweka kwenye line hapa na watu wamemnyoa, ameitakati. Ndo sembuse wenye VAR kila siku wamekuwa wanalaumiwa. Kwa hiyo kuna wakati inaweza ikatokea ni kosa la kibinadamu, tafsiri itakobaki mtaani, sio kosa la kibinadamu, huyo mtu amefikiwa.
Lakini yote tisa, kanuni inaruhusu hiki ambacho kimefanyika.
Sisi tumeongea na Boimanda amesema kanuni haamui wao watoe wapi muamuzi.
Kanuni haina maamuzi, kwa hiyo hapo haihusiki.
Yani kokote sisi tunakotaka atoke atatoka.
Aha, kwamba wanaamua tu kwamba tukitaka mwamuzi huyu akachezeshe mechi fulani basi tunamleta.
Na mimi ni kitu ambacho nilijaribu kuwaza.
Ina maana hakuna hicho kipengele kwenye kanuni zilizopo.
Yes, hakuna hiyo biashara inayowawekea hizo limitation kwamba mwamuzi atoke wapi.
Waamuzi.
Wako free.
Wao wako free kuleta popote.
Ushawahi kumwona mchezaji ambaye anacheza free roll? Anaenda left, anaenda right, anaenda center.
Yaani wewe ndo wale Hamsi anapenda kutumia jina la majokeri. Wewe popote upo, hakuna ambaye anaweza kukuzuia. Mimi ambacho nawaza, bodi ya ligi haijawashirikisha Simba na Yanga. Wamekuja ma referees kutoka nje na kitapigwa.
I hope mechi itachezwa tarehe 25. Sidhani kama kutakuwa kuna kipengele chochote.
Haina kipengele.
Sidhani inaweza ikatokea.
Mimi nimesema kulingana na
Kipengele labda uje nacho wewe.
Kaka, mimi sawa, ndo nataka nimwambie tu Ashraf kitu kidogo.
Mimi ninasema kulingana na kinachoendelea. Si tuishi kwenye inachezwa.
Simba au Yanga anaweza akasema mimi sijakaa kwenye kukubaliana na waamuzi, unanileteaje waamuzi ambao mimi siwajui? Kwa sababu lazima waamuzi nitambulishwe na mimi nijiridhishe. Kwa hiyo wao wakitoka wakisema waamuzi hatuwataki,
Hiyo tutashangaa kaka. No, kama no.
unashangaa kwenye nini? Si ndio wao walikuwa wanawagomea kina Arajiga, si ndio Simba na Yanga?
No, walikuwa wanagomea huko nje, lakini mamlaka zilikuwa ziache kufuata utaratibu wa kupanga marefari. Na Evans katika hili kama kanuni inasema kwamba haujui ni refari gani utapangiwa, si ndio?
Yeah.
Yaani leo unakujaje mimi kuniuliza kama mamlaka nimeamua kuwaleta hawa watu wakati kanuni inaniruhusu? Kwa hiyo
Ila sina room ya kuhoji, yani kama mtu simtaki nasema
yani kwa vigezo gani?
kwenye kanuni za
Kwani hata wao hapa nyumbani wana muda wa kujichagulia, wanaamua kwamba sisi hatutaki kuchezeshwa na
Yaani okay.
atakayetangazwa wao kama hawaridhiki naye wana hiyo room ya kupeleka malalamiko yao.
Yaani kulizika ili yani manake timu inachagua referee wa kwenda kuchezesha.
Sio inachagua. Akitangazwa tayari, kwa sababu kwenye kutangaza si bodi ya ligi na wasimamizi wa referees ndo wanajua atakayechezesha mechi ya Ashraf na Magunga atakuwa ni Mamdogo. Ukishamtangaza tu Magunga akishaona kabisa Mamdogo simuelewi, ana nafasi ya kupinga.
Shehe, mimi yes, yani
Anaweza akapinga, lakini pingamizi yake isifanye chochote.
Hapo sasa ni mambo mawili, ukubaliwe au ukataliwe. Ila tayari ulishaonyesha doubt na huyo mtu.
Yaani si tusiende hata kwenye kupinga, yani tudili tu na swala la waamuzi kutoka nje kuja nchini. Nilikuwa nataka tu kujua kwamba je, kanuni inaruhusu hiki kinachotokea, lakini nilisikia pia wakati mnazungumza na Boimanda hapa kwenye Besela akasema kwamba wao wanaamua, hakuna swala la nani wala kanuni la kitu chochote, ila kwa kuwa wao wanaona inafaa kuwa hivi basi inakuwa hivyo kama ambavyo wameamua kunyoosha.
Yes. Watu wananyoosha tu.
Lakini hii
Hawa watu tunawapa special sana eh.
ndo tayari ishakuwa special, na yeye kashasema kwamba hii ni dabi special.
Special.
Special pengine labda kwa sababu ndo itaenda kuamua bingwa au kwa sababu tu ya vipengele vingi ambavyo tayari vimeshatokea,
Haiwezi kuwa bana.
Kwa hiyo sorry, marefa wote ambao wamechezesha hizi mechi mpaka kufika kwenye hatua ya mchezo mmoja uliobaki hawaaminiki, wameaminika wao wengine kwenda kwenye mchezo mmoja
Haiwezi kuwa.
wameamua iwe special. Lakini tukiachana na swala la
Treatment ya hovyo sana kwenye ligi.
eh?
tukiacha swala la uspecial wa mechi, la kila kitu ambacho kimeendelea, hii inatoa tafsiri gani kwa waamuzi ambao tuko nao hapa nyumbani Tanzania, Ashraf?
Hawawezi kazi, simple tu. Yaani unataka kuzunguka ili iweje?
Hawawezi, lakini si wanachezesha mechi nyingine.
No, kwani
Kwani hizo dabi zingine si wamechezesha hao hao tu?
of course kwa mfano kama sasa hivi tunasema referee ambaye anaaminika mpaka hata kwenye CAF anaitwa kwenda kuchezesha mechi ni Ahmed
Hebu subiri kidogo. Lakini kwa nini sisi tunaona ni ajabu wakati kwenye michuano mingine tofauti tofauti waamuzi wanatoka maeneo tofauti
Kuna sababu.
kwenye
tofauti tofauti?
Kuna sababu.
michuano tofauti tofauti, si ndio? Maana yake tunazungumzia let's say kama ilivyokuwa shirikisho, si ndio? Au Champions League.
Champions League.
Ile michuano imeandaliwa kwa utaratibu huo, sijui unanielewa kwamba ile michuano iko chini ya nini ya CAF. Wao ndo wanaamua waamuzi wakatoe wapi. Hii ni issue ambayo iko chini ya shirikisho na bodi ya ligi, mpira wetu Tanzania. Marefari tunatarajia watoke humu ndani kwa sababu hao ndo watu ambao wanapata experience, hao ndo watu ambao wanapata uzoefu. Okay, kwa hiyo kwenye hizi mechi ambazo mnaamini ni special mnaenda kuchukua watu. Hii sio UEFA Champions League jamani, au CAF Champions League kwamba mnatakiwa mkatoe marefari huko waje huku. Naelewa kuna mtu atakuja na mfano hapo kwamba sio mara ya kwanza Misri hapo, no, haileti justification, hata hawa hawakuwa sawa katika hili.
Lakini sasa sawa, yote tisa, wakati tunaendelea kujadili sasa kuhusiana na picha inayojengeka kwa waamuzi waliopo Tanzania, moja kwa moja kwamba wanaonekana kama hawatoshi, lakini ni kama hivyo ambavyo wameamua kuonyesha kwamba kuna uspecial.
Unanielewa? Ndio.
Na ukifuatilia kwenye dabi hizi kadhaa zote zilizochezwa, kulikuwa kuna kipengele cha waamuzi.
Ndio.
Waamuzi walikuwa wanaonekana kwamba ni tatizo, pengine wameamua kuliondoa hilo tatizo kwa kuleta waamuzi wengine ambao nyinyi hamwafahamu.
Ndo tunasolve tatizo hapo, Jessica. Yaani kwa unavyodhani wewe.
Kuna njia nyingi za kusolve matatizo. Kuna ile ya hapa kwa hapa, alafu kuna ile ya muda mrefu.
Okay.
Hii imetumika ya hapa kwa hapa.
No, come on guys. Yaani ngoja, tunaye ambaye anaaminika na anachezesha. Iliyopita si alichezesha Kayoko na hakuwa sawa, si ndio?
Ndio.
Hii tunaye referee ambaye alitangazwa mwanzoni ambaye ni Ahmed Arajiga, si ndio? Na tunakubaliana wote kwamba ni refa ambaye ana huo uwezo wa kuchezesha vizuri. Kama na CAF pia Kilichobadilika ni nini?
Sasa vitu si vimebadilika? Imebadilika tarehe ya mchezo.
Kwa hiyo ukibadilisha tarehe ya mchezo na refa anabadilika.
Ndio wameamua sasa iwe hivyo.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa tusolve tatizo. Sawa? Kama mnaamini kwamba hawa watu bado hawajawa machua na mnahitaji haki itendeke, basi tungeanza hata kwenye ligi nzima au raundi ya kwanza ilivyopita pale. Si ndio? Si tunataka tumpate bingwa halali kwa watu ambao wanachezesha smart kabisa. Maana yake raundi ya kwanza baada ya kuona kwamba waamuzi wetu wanapuyanga, tungetakiwa tukalete seti ya waamuzi wapya. Ili
Sasa sawa, mimi nakuelewa Ashraf, huko sawa. Lakini huko kote na wao pia tayari wakufanya hicho kitu. Imeshafika katika hatua ya mwisho. Je, waishi na hilo hilo tatizo lililopo ama watafute njia mbadala?
Ahmed Arajiga man on mission anaweza kwenda kuchezesha dabi bila kipengele chochote kile. Pengine tu hatujaamua kumwamini. Unanielewa?
Sio hatujaamua kumwamini, si anachezesha mechi nyingi tu.
Yani na yupo sawa.